ATM siyo kibubu cha pesa. ATM siyo sanduku la pesa, wala ATM siyo kwamba mna mtu ndani ya mashine ukiweka kadi anakupa pesa. ATM ni kifaa cha kompyuta ambacho kinakuunganisha wewe na mtandao wa benki yako. Nini ATM? Ukiangalia neno ATM ni Automated Teller Machine. Automated Teller Machine au unaweza kusema Automatic Teller Machine. Yote ni sawa sawa. Automatic Teller Machine maanake huyu ni mhudumu wa automatic. Tukisema teller, teller ni yule mtu unayemuona kwenye chumba pale benki, ukiingia unakuta kuna partition pale, yule aliyomo pale ndani yule ndio teller, na muda mwingine inaandikwa pale teller 1, teller 2, wakiwa wahudumu ni wengi. Sasa automatic teller machine maanake hii ni mashine ambayo inacheza nafasi ya yule mhudumu, lakini hii ni automatic. Inakuunganisha na mtandao wako wa kibenki. Benki ina mtandao wake, na hata unapokwenda kwenye kile kidirisha, unapotoa pesa, na yeye anaingia kwenye mtandao wa benki, anasoma taarifa zako, anakuangalia ndiye hivi na hivi na kila kitu, akijiridhisha ndiyo anakupa pesa ile sehemu ya kidirishani. Na hii ATM inafanya kazi hivyo. Kwa hiyo kuna mtandao wa benki halafu kuna mashine. Twende hapa, kinakuunganisha vipi na mtandao wa benki yako? Okay, ndiyo unaenda kwenda kutoa pesa. Unapoingia kwenye chumba cha ATM, kawaida unatoa kadi yako, unaingiza. Hii kadi yako ina kitu gani? Unapoangalia kadi unaikuta huku nje ina chip. Ukiangalia inafanana kama na laini ya simu vile. Ile chip imebeba taarifa za akaunti yako binafsi, namba ya akaunti pamoja na jina lako. Baada ya kuingiza kadi ndani ya mashine ya ATM, kuna sensa ambazo zinaigusa ile kadi yako sehemu ile yenye chip. Sensa zinaisoma ile kadi. Baada ya kusoma kadi, zikishaisoma kadi inajiridhisha kwamba hii kadi ni halali na inasoma namba ya kadi na inasoma na jina la akaunti. Hapo ndiyo sasa unakuta kitu nakwambia ingiza PIN. Unapoingiza PIN, hatua ya pili mashine inajiridhisha tena manually hii kadi iliyoingizwa ni kadi yako halali. Kwa hiyo unaweka PIN au password. Baada ya kuweka password yako, ile password uliyoiingiza mashine inafananisha na ile password ambayo iko kwenye mtandao wa benki. Kumbuke kwamba pia umeweka na password yako wakati wa jisajili. Zikifanana au zikilingana, ndio mashine inakuruhusu step nyingine. Concept ndio ile ile kwamba ATM machine inakuunganisha wewe na mtandao wako wa benki. Bado hapa uko kwenye process za kuungana wewe na mtandao wako wa benki. Sasa umeweka password sawa sawa na ile ambayo iko kule kwenye mtandao wa benki. Kwa hiyo hatua nyingine itafata. Baada ya kuweka password, mtandao wako wa benki sasa unaanza kufanya kazi. Unaangalia akaunti hii iko hai, je, ina salio? Je, haina vizuizi? Vizuizi kivipi? Muda mwingine akaunti inaweza kuwekewa vizuizi. Kwa mfano, ilikaa muda mkubwa haijafanya transaction, inaweza kuwa na vizuizi. Ikiwa mambo yote haya yako sawa, hapo inakwenda hatua nyingine. Katika mfano wetu huu tulikusudia kutoa pesa. Kwa hiyo hatua nyingine itakuletea pale huduma zimekuja. Ikija huduma, unachagua unataka huduma gani. Sisi twende kwenye kutoa pesa. Nimebonyeza ombi la kutaka kutoa pesa. Mashine ya ATM inachofanya, inalichukua lile ombi, inalipeleka tena kwenye mtandao wako wa benki. Kwenye mtandao wako wa benki unaangaliwa kile kiwango unachotaka kutoa. Je, kipo? Ikiwa kipo, mtandao wa benki unaipa ruhusa ATM machine au unaidhinisha ATM machine kukutolea pesa. Kuna kitu kinaitwa cash dispenser machine. Hii sasa inaenda kuchukua noti, zile pesa ambazo zipo kwenye cash cassette. Cash cassette ni mule sehemu ambazo pesa zimehifadhiwa. Pesa zinakuwa zinahifadhiwa kwa kama cassette, na inazichukua noti kwa kuzihesabu kabisa. Haiwezi kupoteza kwa sababu inatumia sensa ambayo inahakikisha kwamba hakutoki noti mbili. Hakutoki noti mbili. Inatumia rola na sensa kuhakikisha kwamba Hakutoki noti mbili. Kwa hiyo noti zinatoka pale kulingana na kile kiasi cha fedha ambacho umetaka. Zikisha kutoka, ndio hapo fedha zinasukumwa kwenye cash slot, ile sehemu ya nje ya ATM yako, na wewe unachukua. Kinachofuata hapo ni kutoka risiti kisha na kupewa kadi yako. Risiti inatoka kulingana na ule muamala uliofanya. Hapo ATM itakuwa imemaliza kazi yake na umeshachukua fedha zako. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment.